Vijana wangu, nafikiri tumeitana hapa ili tuweze kutathmini kampuni yetu jinsi inavyokwenda. Lakini kubwa kabisa mimi ninachoshukuru sana, kampuni yetu inaenda vizuri, kila kitu kinaenda kwa wakati, wateja hawalalamiki. Katika kampuni yoyote duniani ukiona wateja wako silence, hakuna mteja anayepiga kelele, ujue kuna ufanisi unafanyika kwa kiasi kikubwa. Lakini katika yote mimi nafurahi sana ufanisi wa Kamugisha. Kamugisha kwanza katika lugha. Ile lugha kati ya mawasiliano kati ya yeye na mteja yuko very well. Very mno. Mteja mwenyewe anajisikia yuko vizuri. Kwa ile customer care yote Kamugisha kwa kweli ananifurahisha sana katika utendaji wake wa kazi. Chukulia hata majuzi kati wakati nimeambia akatoe zile container 50. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi sikuamini jinsi ambavyo ile KRS yake alivyoifanya vizuri. Zote. Tena kwa wakati. Kiukweli katika wateja ambao wamefurahi na kusema wanaweza kutumia kampuni yetu wakati wote ni wale wamefurahi kwa sababu mzigo wao umetoka kwa wakati mzuri. Lakini kubwa zaidi Kamugisha kwenye ufanyaji kazi. Licha hiyo anayosema ya customer care na kila kitu, akiwa kazini mpaka umwambie bwana tafadhali muda umesha. Sio yeye aje muda bana bosi muda umeisha, hapana. Anafanya kazi mpaka pale unakomwambia bwana muda tayari umeshakwenda. Lakini tofauti yake kidogo tu bwana Chumvinyingi, bado nafikiri pamoja na kuwa na Kamugisha kwa karibu sana, mambo yako bado haijawa sawa sawa sana katika utendaji. Chukulia jambo lile lile moja tu, wewe umeenda kuchukua container 50, wewe container 50. Huyu hapa siku mbili tu yote yako hapa. Wewe sasa mwezi unafika sasa. Mpaka sasa kuna container 43 tu katika 50. Ufanyaji huu wa kazi sijui unakwama wapi. Una container 43 tu katika 50. Hizo saba sasa tena mpaka zimekuwa tabu. Mpaka juzi Kamugisha ameweza kuzifuatilia ndo zimeenea. Kwa katika utendaji wanachuvu nyingi, angalia sana. Hebu iga nyayo za huyu.
Samahani kwanza bosi. Umeniita hapa kwako kikao hiki cha ghafla ambacho kikao kinatakiwa kikae ofisini, tumetana hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kuja kunichamba. Niache. Nataka nizungumze kwa sababu gani? Haiwezekani bosi wewe umpe sifa huyu bwana mkubwa tu, alafu mimi unaniponda.
Sikiliza Chumvi. Mimi nadhani mpaka bosi anatuita hapa, hiki ni kikao cha amani, au sio bwana? Kwa hiyo mtulia basi, usipaniki hivyo. Umeelewa? Bosi wangu, kwanza mimi niseme tu nashukuru sana. Sana, lakini baadhi na hizo sifa ambazo umenipa mimi, nadhani pia Chumvi naye yuko nyuma yangu juu ya hizo sifa ambazo umenipatia. Kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu na sisi kidogo ndo tupo kipaumbele cha juu. Ujue katika kazi hizi za kampuni, ili kampuni iweze kusimama vizuri, ni aina ya wale wafanyakazi ambao uko nao. Mimi nadhani mimi na Chumvi hapa ni kiongozi kama nilivyosema hapo awali, lakini kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawakielewi, kuhurumia pesa ya tajiri au bosi wenu ambao mnamfanyia kazi. Ukiwa na huruma ya fedha zile kwamba tuko hapa kwa sababu ya kitu fulani, mimi nadhani unaweza ukatenda utendaji mzuri wa kazi, kwa sababu kuna watu wengine ambao ni wengi wanaowategemea chini ya kampuni ambao wana familia zao, wanasomesha. Kwa hiyo sasa nyie mkifanya ujinga mtawaangusha wale wote ambao wako kule, na ajira sasa hivi ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nadhani katika hilo bosi, mimi niseme tu nashukuru na labda nimuombee pia msamaha bwana Chumvi Nyingi kwa sababu pengine kateleza, lakini yote kwa yote mimi nadhani atajifunza mengi kupitia kwangu, na hayo machache ambayo umeyazungumza kwamba ni udhaifu wake nitaliweka sawa ili tuweze kwenda sawa kwa pamoja.
Okay, sawa. Lakini labda tu nimtoa wasiwasi bwana Chumvi Nyingi. Kampuni nyingi huwa zina management zake. Na huwa wanakaa vikao. Kukaa vikao maana yake si katika sifa tu, hapana. Kuna dosari, kuna makosa, kuna mara patako pale. Ndio maana ya vikao. Kwa hiyo bwana Chumvi Nyingi, wewe ili lisikupe tabu sana kwa labda kwako, nimekupa motisha tu na wewe uende juu ufanye kazi kama huyu. Lakini si katika ubaya, wala sikukuja kwa ajili ya kukunaga kama unavyosema, hapana. Yaani katika kuboresha kampuni yetu ifanye kazi vizuri zaidi ya hapa.
Mimi nimekuelewa sana.
Bosi, ila niliongea tu kutokana na nafsi yangu ilivyoniruhusu kwa wakati ule, kwa sababu naona sifa nyingi zilikuja kwa bwana mkubwa. Ila kutokana na hayo mazingira ambayo umenielekeza sasa na kanielekeza bwana mkubwa, nimemuelewa vizuri. Basi mimi niseme niko pamoja kuitumikia kampuni kwa moyo mmoja, nife mimi ife kampuni.
Hapo sawa sasa.
Vipi mume wangu? Mbona umekuwa hivi ghafla? Una hasira? Sikuelewi. Nini shida mume wangu?
Yaani huko nilipotoka kuna watu wanaongea maneno mpaka yanachoma, unaweza ukasema labda zile mbigili. Miba mbigili zile miba ambazo zimekaa pembeni kama helikopta. Umeelewa vizuri? Inafikia kipindi bosi anatuita nyumbani kwake, anatuambia jamani, njooni nyumbani kwangu kuna kikao cha ghafla. Tunafika pale anaanza kunichamba mimi. Mimi mtu wa kuchambwa anapewa sifa Kamugisha. Naambiwa kabisa mimi sio mfanyaji kazi mzuri. Sijui container saba sijui hazijapatikana bandari mpaka enda kutoa Kamugisha, anapewa sifa Kamugisha. Yeye mbichwa huo na ule mbichwa wake ulivyokuwa kama pasi mbele umechongoa nyuma umechongoa, basi anazidi kutanua bichwa lake.
Ah.
Mimi nashushwa thamani mbele ya bosi. Ah, hiyo kauli imenikwaza sana. Tunafanya kazi wote sisi kurupu kurupu. Anapewa sifa mwenzangu, mimi sipewi sifa bwana. Mimi nitafurahi vipi hilo jambo hilo?
Sasa mume wangu, kwani kuna ubaya gani kama bosi akimsifia Mugisha? Kama mtu anafanya kazi kwa bidii mume wangu, basi nawe ungejitahidi hata angalau.
Acha ujinga wako bwana wewe. Unaongea ujinga gani hapo? Kwa hiyo mimi sijitahidi mimi? Mara ngapi natoka hapa saa 11 alfajiri naacha kitanda pale na kuacha na wewe umekaa tena muda gani una kanga moja tu. Na kuangalia kwa jicho nyonzo na kuangalia. Na kuangalia lakini nasema hapana. Mke na kazi, bora kazi kwanza kwa sababu huyu mke mwenyewe kama hajapatikana hela ya kula hapa hawezi kukaa. Na kurupuka mimi 11 naenda kuendea daladala kutoka pale mimi Segerea mpaka nitafuta Kariakoo. Eh? Napambana mimi kwa sababu ya maisha yako afu unaniambia eti wewe jitahidi kufanya kazi kwa jitihada. Kwa hiyo mimi sifanye kazi kwa jitihada. Kwa hiyo wewe upo pamoja na bosi wangu, si ndio?
Mume wangu,
Ah, upo pamoja na bosi wangu.
hapana, simaanishi hivyo. Lakini mbona unakuwa unaongea kwa jazba sana? Tusikilizane. Eh? Kia mume wangu, kitu nikwambie. Kikubwa wewe ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kuwa msikivu. Mbona hayo yote yatakuisha na bosi mimi najua atakuelewa. Eh?
Hebu sikia. Panapohitajika akili nyingi zitumike, basi tumia akili zako moja kwa moja mpera mpera, ili uweze kutuliza akili zako na ofisi iendelee kukupenda chumvi nyingi. Hapo ndipo wa Vietnam walikuwa wanakuja wakishika mabomu. Mabiduka misoti. Sikiliza, nimepata wazo.
Wazo gani hilo?
Ehe. Tulia.
Chumvi nyingi bwana. Mimi naweza nikasema kwamba siku ya leo kiukweli imekuwa ni siku nzuri kwa upande wangu. Yaani simu yako tu ulivyonipigia hivi kidogo ikawa imenistua. Nikajiuliza bwana vipi kakutwa na nini? Kumbe unanitia kitu cha ubweche hapa.
Yaani Swaiba, mimi nimependa mchana wa leo uje ule nyumbani kwangu. Na ndio maana nikakupigia simu nikasema Kamugisha njoo nyumbani baba.
Ndio.
Uje hule. Bahati nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umefika. Nimekuandalia kitu cha ubweche, yani nazungumzia ubwabwa ambayo mbayene wenyewe mnasema ndegeleko mbayene. Ibile ndio hii hapa ibile.
Ah.
Ah, mwekee maji hapo mgeni huyo.
Asante shemeji.
Wakati najaribu kuongea nawe basi huku endelea kula kula.
Ah, okay.
Usijali, mimi tayari nishakula. Yaani huo wa kwako huo.
Ah bwana, tuendelee bwana.
Ah, huo wa kwako Kamugisha huo.
Eh?
Wewe kula huo baba na kachumbari za kutosha hizo, nimekuwekea kachumbari ndimu kibao, chumvi, mipilipili. Ndio maana unakuta kuna ladha fulani unaipata pata hapo, sio bwana?
Nzuri, tamu sana.
Sasa wakati huo unaendelea kula Kamugisha, mimi naomba nikuache kidogo. Kuna sehemu nataka niende nikachukue juisi ya matunda, sio kama nitaikuta.
Ah, ndugu yangu, mjui sema matunda ya nini wakati kuna maji hapa?
Jamani, ubobo unaenda na juisi ya matunda. Mimi nishakula bobo mimi na shemeji yako. Tunataka tunywe juisi ya matunda.
Ah, basi sawa.
Wewe nisubiri sasa hivi nakuja sasa hivi, au sio?
Haya.
Mke wangu, nakuja sasa hivi naenda kumchukua juisi ya matunda huyo.
Sawa.
Sawa.
Mtu wa ubweke.
Kwanza samani sana bosi kukutoa ndani katika shughuli zako na nikakuomba nizungumze na wewe ukasema hakuna shida kijana wangu.
Ndio.
Lakini katika watu ambao Wanaipenda kampuni, lakini ukiachana kuipenda kampuni na watu ambao wanakupenda bosi, mimi nakupenda namba moja. Japokuwa wewe upenzi wako sijajua kama unanipenda mimi kiasi gani. Lakini ninaposikia maneno machafu ambayo yanazungumzwa mtaani yanayokuhusu wewe kama binadamu lazima niumie. Kiufupi, mpaka nafika hapa kuna jambo limenikaa hapa. Linaniuma. Naona kabisa bosi wangu anafedheheka, bosi wangu anadhalilishwa mtaani. Mtaani hapa leo hii bosi ana heshima kubwa, lakini anaonekana hananuka mdomo. Kweli bosi wangu amekunuka mdomo.
Ha?
Hiyo ni kashifa ambayo imetangazwa au inatangazwa kila siku ya Mungu na kila baada ya muda na Kamugisha.
Wewe unasema maneno hayo, wewe ndio unasema maneno hayo?
Yaani ninavyokuambia hivi, nina uhakika na nina ushahidi kabisa kwa sababu mimi ndio chawa Pro Max. Yaani mimi acha nikufanyie wewe uchawa kwa sababu wewe ni bosi na ndio unaifanya familia yangu inakwenda chooni. Mpaka njia ya chooni sasa hivi pale ilipo kulikuwa na manyasi kibao. Njia haina nyasi, njia imekuwa nyeupe kwa kutembea, watu wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Wewe
Bwana Chumvi Nyingi, maneno hayo unayasema dhati kabisa. Kamugisha anasemaje?
Kamugisha anatangaza kwa mademu, kwa watu tofauti tofauti mtaani kwamba wewe unanuka mdomo. Tena akasema kabisa yule usimuone yule bosi tu, yule sio bosi chochote. Yule hela yake yule kaipata kipindi kile alifanya tangazo la chai jaba, ile chai jaba, kilele chai jaba. Nakwambia ni wewe ndio yule mwenye mdomo mkubwa yule kwenye tangazo la chai jaba ndio wewe. Na ndio maana ukachanika mdomo kutokana na tangazo lilipania. Kwa hiyo bosi anasema wewe tangazo lilipania mpaka ukachanika mdomo mpaka hiki kidonda kilichoko hapa, kidonda ndugu akiponi.
Hebu ngoja. Yaani ukweli kabisa kumpenda kote Kamugisha vile ninavyompenda kwa 99%. Maneno haya yanazunguka kuniambia kuhusu mimi.
Yule si mnafiki.
Nanuka mdomo.
Anakwambia unanuka mdomo. Lakini mimi mbona nikiangalia hivi au nikikaa karibu na yeye hivi, sisikia harufu ya mdomo kunuka jamani. Mdomo unanukia kabisa plitoni. Eti plitoni nini zile? Nini sijui nini sijui masaga pipi za kifua sijui zile.
Ama kweli wanasema mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, lakini sio binadamu. Kijana yule ninavyompenda shughuli zake na mambo yake, kumbe mwenzangu yuko tofauti na mimi.
Yuko tofauti sana.
Ananiimba tofauti, mimi nanuka mdomo.
Anasema wewe una kikuna, upigi mswaki. Umeelewa vizuri? Ngambia yule hana kikuna jamani yule. Mbona kidonda tu cha kawaida kila binadamu kinamkuta kile kidonda kama vile jamani. Labda romantic lile, labda alikuwa na mama mke wake, akawa mchubu kidogo ndo kamng'ata meno kidogo na nini, si unajua zile. Alafu baiti baada kutokea hapa inatokea kwa hapa. Kwa hiyo kawaida. Anasema hamna, yule kidonda ndugu, kile kidonda kiponi kile, domo linanuka lile, nakwambia inanuka kama usaa. Jamani anakashifa yule jamani yule.
Sasa umenikifu. Yaani hayo ulioniambia tu peke yake najisikia roho inakwenda mbio namna hii.
Pole.
Haiwezekani kijana ninayemwamini, kijana ninayemlea vile kama mwanangu, halafu kumbe huko sehemu nyingine nyuma ya kisogo anafanya vitu vya ajabu. Anaweza kunisemea mimi tabia mbovu kama hizo? Haya, lini mambo haya nanuka mdomo? Wewe unausikia?
Ah, siusikii. Hata kama nitausikia nitakausha. Sasa mtu anasikia mdomo wa bosi wako unanuka utaenda kutangaza mtaani. Si mambo ya upumbavu hayo.
Sasa nisikilize nikwambie. Bwana Chumvi Nyingi, mtafute popote alipo. Mlete hapa.
Nimlete au nimwambie aje mwenyewe? Maana nitaonekana mimi mnafiki sasa hapo.
Ah, vyovyote vile we mpe taarifa tu, atafika mwenyewe.
Ah, nimwambie aje mwenyewe hapa.
Mwambie unahitajika kwa bosi wako.
Sawa, maana ulivyoniambia nimlete tena mwisho wa siku utaniambia haya habari hizi kazipata wapi? Akikuuliza hivyo utajibu nini? Si nitaonekana mimi ndo mnafiki nimekuletea habari za umbea. Basi sawa, mimi nitaenda kumwambia kwamba bwana unaitwa na bosi.
Basi wewe fanya hivi.
Haya baba.
Lakini haya maneno kwa kusema kweli yamenikera sana.
Yanauma hata mimi mwenyewe ananiuma mzee hayo.
Vibaya mno.
Basi ngoja mimi nikamfuate nikamwambia bwana unatakiwa uje kwa bosi.
Hebu mfuate.
Haya.
Tena mkimkuta mwambie haraka.
Sawa bosi.
Watoto wa siku hizi bwana.
Ah. Swaiba. Nimekosa juisi bwana. Yaani huko nilipotoka nimehangaika we, lakini juisi nimekosa, matunda yote yamekwisha, sio Buguruni wala sio Temeke Stereo.
Bwana wewe umenichelewesha bwana, maana muda mrefu kidogo nimekaa hapo.
Lakini haina shida. Vipi unaona ushaupiga ubao wote ule?
Nimepiga nimeshiba hapa na kitu cha maji kidogo.
Umeshiba eh?
Mashallah.
Na shemeji yako kajua kuandaa mikachumbari kibao bakuli hiha.
Na vitunguu hivyo hatari.
Hapo hapo je, ninavyojaribu kuzungumza na wewe, unajua mtu ukishakula kachumbari sana, ukikaa kama dakika 15 domo linachacha. Basi domo lako linachacha hapo hivyo linanuka.
Au sio?
We domo linanuka kachumbari, ile nakwambia kama labda mtu labda kapumua.
Ah, basi sawa. Ngoja tu nizungumze hivi.
Labda ufanye hivyo baki.
Hapa kidogo. Ningepita hata nyumbani kwanza nipige mswaki kidogo. Watu
Alafu kitu kingine ambacho nataka nikusahau, nimekutana na bosi wakati natafuta matunda hapo.
Nini bosi wetu huyu?
Kaniambia mwambie bwana Kamugisha aje haraka nyumbani kwangu.
Basi ngoja niende basi. Nisaidie basi dawa mswaki at least kidogo
Sasa dawa ya mswaki ya nini sasa? Yaani jambo ile haraka hilo unavyokuambia, kaniambia haraka haraka, mwambie aje, nikimwambia aje basi aje haraka haraka asichelewe.
Baba.
Wewe nenda haraka sana.
Poa poa poa.
Uelewe? Lakini hakikisha mdomo wako unatoa harufu huo baba. Sisi nitafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Mungu nifanyie wepesi jambo langu liende sawa na mimi nipewe sifa ofisini. Mke wangu natoka na kwenda kufanya upelelezi. Maana tunapoelekea kwenye final. Deal done.
Bwana Kamugisha, kijana wangu, mimi nimekuita hapa ili tuweze kujadiliana mambo mawili matatu hasa yanayohusiana na kampuni yetu. Lakini huku nikijua sana vizuri mno unafanya kazi vizuri sana. Na mimi nakupendea hilo kwa sababu uko makini mno katika ufanyaji wako wa kazi.
Asante sana boss.
Lakini nilitaka unieleze kama patakuwa na mapungufu kwa mwenzetu Chumvi Nyingi. Naona utendaji wake si mzuri sana. Hasa kwenye hili sijui wewe likoje hili.
Mzee, hivyo vitu vya kawaida kwa sababu Chumvi ni kijana, nadhani ni kijana ambaye ni mpambanaji, lakini tofauti na hilo pia kwamba ni kijana ambaye ana mapungufu madogo madogo ambayo binafsi tukimuelekeza tu anaelewa na maisha mengine yanaendelea.
Okay, labda kama kampuni tukaona labda inawezekana tukabeba mtu ambaye ni mzigo katika utendaji wa kazi. Vipi kwenye hili tukimuondoa ubaki wewe kuwa msaidizi wangu na ukafanya kazi vizuri zaidi? Kwenye hili unalionaje?
Mzee, kama nilivyokuambia, kwa sababu kampuni ni watu, na kama kampuni ni watu pia ni jambo tu la kumwelekeza. Chumvi ni kijana mzuri ambaye anafanya kazi zake kwa uzuri, kwa upendo, na ni mtu ambaye ni mchangamfu. Ndio kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho nampenda katika kazi hizi.
Mimi nafikiri kwa sababu ya kuepuka watu wengi, mimi nafikiri tungemuondoa tu ili ubaki na ufanisi wako vizuri usibabishwe na mtu. Unaonaje kwenye hili?
Hamna bwana bosi wangu, mwache tu aendelee na kazi mzee.
Una tatizo la pua?
Hamna, kawaida, kwa sababu ni hali tu ni ya kujitokeza yenyewe.
Okay, sawa. Sasa hii barua pelekea ALLYDADY kule kwenye bangalo. Halafu majibu yake nisubirie uniletee hapa.
Haina shida mzee.
Sawa eh?
Hamna shida.
Ehe.
Nimekuelewa sana mzee.
Asante asante, karibu sana. Sahihi kabisa. Inaonekana Chumvi Nyingi hajaniongopea. Kijana kaonyesha dalili zote za kuwa mimi mdomo wangu unatoa harufu. Kwa hivi Chumvi Nyingi kwa sahihi. Acha ipate haki yake.
Sijui ndo anamfanya nini, sio anamwadhibu, sio anamfukuza kazi. Yaani mimi dua langu afukuzwe kazi, ile nafasi niikamate mimi ya kupewa sifa. Kila siku sifa napewa yeye tu, jamani mfanye kazi bora, mimi naonekana mimi sifanyi kazi bora, mimi nahangaika na kampuni, jasho linanitoka mimi.
Vipi?
Safi ndugu yangu, vipi bwana?
Fresh, na ulikuwa unakuja huko au?
Nije huku wapi katika matembezi yangu, kwa sababu bosi uliniambia nakuja hapa kwa bosi, baada ya kukwambia mimi njoo naitwa kwa bosi. Nikasema ngoja nipitie mitaa hii nisubiri hapa labda nipate majibu ya kwa bosi, umeambiwa nini mwenzangu?
Kule ni michakato ya kazi kama unavyojua bana, kwa sababu kikubwa ni utendaji wa kazi ili kipato kiingie. Ila kuna mzigo ambao amenipa hapa, amenipa hii barua nipeleke kwa nani? Nipeleke kwa ALLYDADY kule kwenye bangaro.
Yaani akuonesha kumaindi chochote kile, yani mpaka anakuga tena barua bado endelee kufanya kazi.
Kwani kuna tatizo au?
Hakuna tatizo. Yaani mimi hapa nikajua labda pengine labda atakuwa amekuita labda kakasirika kwa sababu kuna muda fulani kaniambia niiteka Mugisha, anaonekana kama kakasirika hivi. Umeona bwana? Kile kidonda kilivimba namna hii kimekuja kama hapa, kimekuja kikarudi, kimekuja kinarudi hapa. Nikasema huyu kuna kitu kimemkwaza huyu.
Sasa hayo masuala ya vidonda hivyo si hali ya kawaida tu, ni hali ya kuumwa ile, atapona, maisha mengine yaendelee. Ila issue kubwa ilikuwa ni kazi tu. Kanipa hii bahasha, mimi nadhani kuna mzigo huko, inabidi uende kule chapafu ni nani.
Sasa subiri sasa Kamugisha. Unajua mimi mwenyewe natamani kuwa mfanyakazi bora kama ulivyokuwa wewe.
Na mimi nimekutetea huko. Nimekutetea.
Sina uhakika. Cha kufanya tu ni kwamba kama kweli umenitetea mimi huko na unataka nionekane mfanyakazi bora, naomba mimi hii barua niipeleke mimi kule kwenye bangalo ili nipewe sifa na mimi kwamba nimepeleka barua kule.
Sasa Chumvi, kuna vitu vingine vya kawaida na picha inaonyesha wazi tu.
Kwamba wewe ungeonekana ni muhimu wa kupeleka hii barua, ungeitwa wewe ukaipeleka kule. Ila kwa sababu nimeonyeshwa mimi ndo muhimu nipeleke hii barua, basi acha nipeleke.
Pengine bosi ameona wewe umevaa t-shirt kubwa jipya na ndio maana akakupa nyadhifa hizo. Mimi kaona kama labda jamaa huyu nguo yake ni ile ile yani. Umeona bwana ponda milia. Ile ile kila siku ya Mungu abadilishi. Ndio maana akakwambia uende wewe, mimi nisiende. Wewe nige mimi unistili swaiba yako, nipeleke mimi kule. Najua wafanya kazi wa kule atasema bwana alileta chumvi nyingi huku. Wao watasema da kweli chumvi nyingi, kumbe anafanya kazi kwa kupambana kweli. Naomba nige basi barua ndugu yangu.
Nini sasa? Nini sasa? Hivyo kwani yani tatizo na kitu ambacho kinakufelisha kwenye kazi zako ni kutaka kupeleka vitu mbio mbio. Ndo kama nini sasa ungechana hapa, nini?
Yani kamugisha jamani, kamugisha. Nige sasa mimi nipate sifa jamani, nipeleke barua.
Oh, nakuheshimu ujue. Huu mzigo nimepewa mimi nipeleke kule, tulia.
Acha roho mbaya wewe. Barua acha na mimi niipeleke, nipewe sifa, niwe chawa Pro Max, nionekane mimi nafanya kazi kwa nguvu zote. Kampuni nakusifia wewe kila siku ya Mungu bwana. Kwa nini?
Oe mwanangu. Chumvi. Sawa basi ushakubali kuchukua hiyo barua, niletee majibu basi kule kijiweni.
Niambie ndugu yangu, mlinzi wa bosi, bodyguard wa bosi. Naona unafanya mazoezi yako kuimarisha vifua vyako, kuweka vizuri. Sio kwa sababu kifua unakiweka kwa sababu ya wanawake, wanawake kitambaa cheupe, hapana. Unafanya mazoezi kwa ajili ya kumlinda bosi wetu Mzee Mwilu. Ni safi sana. Lakini Mzee Mwilu ameniagiza, ameniambia nikuletee hii hapa bahasha ambayo ina barua ndani yake. Uisome, kisha utakapomaliza kuisoma unipe majibu hapa hapa niyapeleke. Hiki chuma chako hiki. Nakiweza hiki. Nikiweza hiki. Michael. Nimefanya kosa kunyanyua chuma chako baba?
Unataka kufa kifo cha nani?
Kifo? Unamaanisha nini kusema kifo cha aina gani? Mwana kulifaili, mwana kuligeti. Unaniminya.